Leta nyiradi nzuri kabisa. Mungu anaona kweli waja wangu wana shida na kuomba. Sasa dhikri ndiyo inayofanya ambayo mambo yako wewe kuwa safi. Wewe ukiwa na shida na Mungu omba sana, fanya sana dhikri. Kwa nini? Kwa sababu dhikri ndio inayookoa. Msome Yunus alaihi salam. Yunus amefika kwa watu wake, analingania mji wa Ninawi, unafanana sana na Tabora. Anawalingania watu wake kweli kweli, watu wake wamegoma. Anafika mahala Yunus anaenda kwa Mungu, ya Rabbi, ile mijitu imenishinda. Mungu anamwambia siku fulani naleta adhabu, waambie adhabu itakuja na dalili zake 1, 2, 3. Yunus anakuja kwa watu wake anawaambia, jamani, mahala fulani siku fulani Mungu kasema atashusha adhabu kwa sababu nyinyi ni wabishi. Wale watu walipoona dalili zinataka kutokea, wale watu walivyokuwa na akili wakaleta toba, wakakusanya wazee wote katika mji, wanawake na wanaume, wakakusanya wanyama, wakakusanya watoto wadogo, wakaenda katika uwanja mmoja mkubwa sana. Alafu wanyama, kila mnyama akapigwa fimbo akawa analia, watoto wakapigwa bakola wakawa wanalia, wazee wote wakawa wanalia. Kisha wakamwambia Mungu, tazama machozi yanavyodondoka katika mji wetu. Ya Rabbi, kuanzia sasa tumetubia na usituletee tena adhabu. Mungu akaghairisha ile adhabu kuleta. Sasa Yunus anaona siku zinaenda adhabu haiji. Alafu sheria ya kipindi kile kwamba ukidanganya, ukiahidi jambo alafu halijatokea, hukumu yake ni kuuawa. Yunus anaona siku zinaisha adhabu haifiki. Akaona hapa mimi nitakufa. Kwanza nishaonekana muongo, hakuna adhabu, kwa hiyo watu hawawezi kuniamini tena. Cha pili nitauawa. Yunus akaona hamna cha kufanya isipokuwa kukimbia. Akapanda jahazi. Nyi watu wa Tabora mjui jahazi. Jahazi inaitwa mashua, ni chombo ambacho kinatembea katika maji, kinatumia tambara. Unapoenda upepo nalo ndo linaenda huko huko. Yunus anapanda katika kile chombo, anakimbia. Anafika mahala katika kukimbia kwake sasa Mungu analeta mtihani, upepo umekuwa mkali, jahazi linakwenda chini, linazama. Nahodha akainuka akasema, pigeni kura. Kuna mtu mmoja akamkosea Mungu hapa. Akibahatika huyo mtu mtoseni katika maji ili tusalimike, tusije kufa wote. Mateja nao wamekaa pembeni wanaanza kulia, itakuwa sisi tu. Anaona wao ndo wana kimavi. Hapa itakuwa sisi tu. Usiombe, niliwachukuaga waadhi ningeenda nao Mafia, si wandengeleko kule Mafia. Tunapanda jahazi, nikawaambiaje pandeni ndege, wakasema sisi tunataka tupande jahazi. Nikamwambia nyi upepo hamuuwezi, bahari sio mchezo. Wakasema tunataka tupande hilo hilo tuone. Tukasafiri kipindiko mpaka Kisiju, tukapanda jahazi inaitwa Sayakulu. Mungu naye siku hiyo akuleta upepo mkali, upepo kawa mzuri, jahazi inakimbia hamna wimbi. Waadhiri wanakwenda huku wanachota maji, wanakwenda huku. Huu ndo usafiri bwana, usafiri bomba kabisa huu. Angalia kama watalii. We Sheikh Shafi muongo sana we. Mimi nikakaa pembeni namwambia ya Rabbi lete upepo, naonekana muongo. Sasa nitafanyaje? Mungu akakataa. Basi tunafika tunafanya miadhara mwezi mzima sina raha. Nikauliza hivi wakati wa kurudi mnapanda ndege mnapanda nini? Wakasema tunapanda hilo hilo jahazi. Mungu kajalia upepo ukabadilika ukawa kusi. Tunashuka pale bandarini, pepo linavuma kweli kweli. Nikawa namfuata mmoja mmoja masikioni. Leo ndo utajua bali mwanamme sio mwanamme. Kaniambia una lolote muongo. Bwana, tukapanda tunaondoka. Ndani ya lisali moja Mungu alileta mawimbi kama matatu. Watu wote ndani ya jahazi wanaloa. Mimi nimekaa karibu na naoza kimya uloi kule. Nawaangalia tu. Naoza akasema tutakufa, ombeni dua. Nyisi mashehe ombeni dua. Kuna shehe mmoja simtaji alipiga kulu wallahu mpaka akawamaliza. Wewe unacheza na kufa. Kul.
Huwa Allahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadu. Kul huwa Allahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadu. Mwisho akamaliza anasema ahadu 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 ahadu. Anaambiwa malizia, niache bwana wewe, ahadu ahadu. Wewe usifanye masiala na kufa wewe. Kuna mzee mmoja alikuwa anatenga zake za samaki wa kukaanga kama 10 analeta Dar es Salaam kuuza. Alipoona tunakaribia kufa akainuka, Waislamu gawaneni, nimetoa sadaka samaki hao. Wao utachukua samaki kwenye kufa. Watu wakaomba omba dua tukafika salama. Angalia mijitu isivyokuwa na shukurani sasa. Imefika salama nchi kavu, baada ya kuswali raka mbili kumshukuru Mungu, inakimbilia samaki na visu vyao kukata mitenga samaki. Mbona mzee kainuka na upanga? Waislamu mbona siwaelewi hapo? Tunaambia si samaki tunagawana, umetoa sadaka. Akasema kule kufa, acheni ujinga, nitaua mtu hapo. Ase watu wanaogopa kufa. Wallahi watu wanaogopa kufa sio masiara. Mimi mwenyewe mtu wa kwanza, mi bwana kufa. Bora kiama tu sio kufa. Mi kiama taki nitishi mwenzio. Yauma yunfakhu fisuri fataatuna, tutakuwa wengi. Mi naogopa pale kwenye mwana wa ndani peke yangu pale. Baba mi pale, baba uniambii kitu. Naweza kusema Sheikh Shafi mjinga kweli, unaogopa kufa shehe mzima. Haya, hapa nani asiogopa kufa? Nyosha kidole, dua la leo tumtilie nia afe nani? Subutu nyote hamtaki hapa. Baba yako ana miaka 90, ukimchukulia sanda, baba sanda nimekuwekea kabisa, ukifa tusipate tabu ya kuchangisha. Jioni kikao. Kwani huyo mwana akaniona mimi natangulia? Hasa miaka 90 unakwenda wapi kama sio kufa? Unajua pale kwetu kwa Azizi Ali kilitokea kituko cha mwaka sikisahau kile. Baba na miaka 64, mama na miaka 60, wakapata mtoto. Ule mtoto akafikisha miaka 14. Kwa bahati mbaya manzuri Mungu akamchukua ule mtoto akafa. Baba na mama waliongea hao, Mungu kamuonea yule. Kaacha kutuua sisi tulokula chumvi, kakuwa kitoto kama kile. Huo uonevu kabisa huo. Waliongea wiki mbili, shehe mmoja akawafata. Akawaambia, nyinyi mnalalamika nini? Wakasema Mungu kafanya uonevu mkubwa. Kwa nini? Kakiua kitoto kile baada ya kutuchukua sisi tulokula chumvi. Akawaambia, nyinyi mko tayari kufa mtoto wenu arudi? Yaani nyinyi mfe mtoto arudi, mko tayari? Kashaurianeni nyumbani huko. Wamelala, baba kapotezea. Kufa mchezo ni? Mama bwana akakumbushia, mume wangu, unakumbuka maneno ya shehe? Yepi, tuko tayari kufa mtoto arudi. Akamwambia mimi nakusikiliza wewe. Na mama naye akamwambia na mimi nakusikiliza wewe. Kwa sababu arrijalu qawwamuna la nisa, nyinyi ndo wasimamizi wetu, ukikubali wewe kufa na mimi nitakubali. Baba akamwambia, nyinyi ndo, wewe ndo umebeba mimba miezi 9, unaujua uchungu wa mwana wewe. Walikubaka alfajiri, mama akasemaje? Bora tufe bwana. Kwani nini? Si bora tufe? Asubuhi wakapita kuaga kwa majirani, jamani sisi tunakufa, mtoto wetu anarudi yule, mkae naye salama, nyumba yake moja hapa, nyingine ile kule, ana shamba lake, mtamkabidhi na gari zake. Wakaenda kwa shehe, bwana sisi tuko tayari kufa, mtoto arudi. Shehe akawaambia kweli kweli, Ijumaa njooni nyumbani. Wakajipamba Ijumaa, wakaenda nyumbani kwa shehe. Walipofika pale, shehe akamchukua mama akamweka kule, baba akamweka huku, shehe akakaa katikati. Akawaambia, kabla sijafanya dua la kufa mtoto arudi, nauliza kwa mara ya mwisho, mko tayari kufa mtoto wenu arudi? Kikapita kimya cha dakika 2 kwanza. Shehe akauliza, anauliza tena, mko tayari kufa mtoto wenu arudi? Baba akamuuliza mke wangu unasemaje, ndo vile vile au umegaili? Mke wake, kama kugaili tu gaili tu. Akashindana. Mama akasema, bwana bora tufe bwana. Shehe kafeli. Akawaambia kufa atakufa mmoja mmoja. Mimi nikichagua mtasema napendelea, na kuku wangu nitamchinja hapa. Yule kuku ikija akifa kwako wewe baba, miguuni mwako kafa, wewe ndio utaanza kufa, atafuatia mkeo, mtoto atarudi. Kwa bahati mbaya kuku kaja kafia kwako wewe mama, wewe mama utaanza kufa, atafuatia mumeo, mtoto atarudi. Sawa sawa.
Shehe alipiga mkwala wa dua kama masaa mawili, akachukua kisu, bismillahi Allahu akbar, kuku papa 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 papa, anatapatapa ile roho yake. Mungu si asumani, kuku kakimbilia kwa baba, kisha kakaa mguuni kabisa. Yule baba kamtazama, unajua huyu anaweza kufia hapa huyu, alafu baadaye mimi nikafa nikaambiwa ndo inatosha tena. Mama na mtoto akafaidi kule, hata sikubali. Akachukua mguu wake akampeleka kwa mkewe, mkewe naye akamrudisha, baba naye akampeleka. Shehe anawatazama tu, mama akamrudisha karibia mara tano. Mara ya sita alivyokuja kwa yule baba akamtia shuti kule, akamwambia mke wangu hakuna habari ya kufa kufa, tuondoke hapa. Aise, watu wanaogopa. Sasa hiyo si afadhali. Wenzetu upande wa pili wasiokuwa Waislamu, mchungaji kaenda kanisani kasema, bwana mimi nimeota usiku, Bwana Yesu kaniambia kuna mtu mmoja anatakiwa afe hapa akakae na Yesu kwenye uzima wa milele. Kila mtu mimi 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 nataka, mimi nataka. Akasema mchungaji, nikipendelea wengine, nikichagua wengine mtasema napendelea, na unyoya wangu na urusha juu, utamdondokea ndo huyo huyo kachaguliwa na Bwana. Asubutu. Akaurusha Bwana. Basi kila unayekuja kwenye benchi lake kakwepa. Huyu kaja kakwepa. Huyu kaja kakwepa. Kuna mmoja akatoa wazo la kupuliza, akafanya astaghfirullah, kanisa zima. Kuna mpumbavu mmoja ndo alikaa karibu na dirisha, ulipokuja kwake akautolea nje. Msalini Mtume Muhammad. Wewe unacheza na kufa. Sasa Yunus alayhi salam naye yuko katika jahazi. Tunarudi sasa ili kwa udambwi udambwi kidogo, sawa jamani. Yunus alipokuwa katika jahazi na oza anainuka, anasema jamani, pigeni kura. Kuna mtu hapa kafanya balaa hapa kamkosea Mungu, mkimpata mumtose. Yunus naye akainuka akasema pigeni kweli hiyo kula. Kumbe ajui kwamba kimavi anacho yeye. Ikapiga kula mara kwanza ikadondoka kwa Yunus, mtoseni huyo. Mataja akasema a, huyo mtume wa Mungu huyo, itakuwa sisi tu, hiyo mmekosea. Ikapigwa mara ya pili ikadondoka kwa Yunus, ikapigwa mara ya tatu kwa Yunus. Yunus pale pale akajitoa mzima mzima, akajitosa ndani ya bahari. Alipotosa ndani ya bahari akamezwa na samaki. Historia zinasema yule samaki naye akamezwa na samaki tena. Historia inasema yule samaki aliyemmeza samaki, kisha samaki akammeza Yunus, yule samaki akaenda katika kina kikubwa cha maji ambacho chini ya maji ya bahari kuna giza nene kweli kweli. Yunus akapelekwa mpaka mahala hapo kwenye giza kubwa, akapelekwa Yunus chini kabisa. Alipotizama pembeni, Yunus akakuta samaki wanamtaja Mungu. Yunus akashangaa samaki hawa wanamtaja Mungu. Yunus akajua hapa hakuna cha kuniokoa isipokuwa ni kumtaja Mungu. Akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Yunus anamtaja Mungu katika tumbo la samaki, katika kiza kinene. Alipotamka maneno hayo Mungu akasikia, akasema fastajabna lahu, tukaitikia dua yake, wanajainahu minal ghammi, na tukamuokoa katika kiza kinene. Mungu akasema wakadhalika nunjil mu'minin, hivyo hivyo tunawaokoa waumini wakileta dhikri. Hakuishia pale, Mungu akasema falaula annahu kana minal musabbihin, lau kama si Yunusu kumtaja Mungu katika tumbo la samaki, la labisa fi batnihi ila yama. Ndio maana unafundishwa ukiwa na jambo lako mtaje nani? Ukiwa na jambo lako mtaje nani? Ya Allah, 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 ya Allah.
Ya Allah, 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 ya Allah. Toa sauti. Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Unamtaja Mungu maneno kama hayo. Mungu anakaa anasema waja wangu kweli wananiomba. Anakaa anajua hawa waja wangu wanalia kweli na mimi. Ilahi, Ilahi ya Ilahi, bi asmaikal husna ya Allah, sallimna minal bala. Ilahi, Ilahi ya Ilahi, bi asmaikal husna ya Allah, sallimna minal bala. Kwa pamoja. Ilahi, Ilahi ya Ilahi, bi asmaikal husna ya Allah, sallimna minal bala. Raha sio raha? Unamuomba Mungu, ilahi ya ilahi, bi asmaikal husna ya Allah, Mwenyezi Mungu majina yako mazuri, salimna minal bala, tuepushe sisi na nini? Ilahi, Ilahi ya Ilahi. Twende kwa pamoja. Ehe. Ilahi ya tena. Ilahi, Ilahi ya Ilahi, bi asmaikal husna ya Allah, sallimna. Haya, bi asmaikal husna ya Allah, sallimna minal bala. Kwa pamoja. Ilahi, Ilahi ya Ilahi, bi asmaikal husna ya Allah, sallimna minal bala. Yunus anatolewa, samaki anakwenda kumtema Yunus katika ufukwe. Mahala hapo Mungu anaonyesha mti ya tin, ndio unatolewa hapo. Kwa nini? Kwa sababu kamtaja Mungu Yunus, na ndio maana kaokolewa. Ukimtaja Mungu unaokolewa na matatizo yako yote.